Sasa katika font color au rangi ya maandishi, kama ilivyokuwa vitu vingine ambavyo tulikuwa tunaviseti, lazima uanze kuchagua hayo maandishi. Unaweza ukachagua mstari moja kama kichwa cha habari kile, au ukachagua maandishi yote kwa kutumia njia ya mkato ambayo ni Control A hivyo. Sasa kwenye rangi ya maandishi tunatumia alama hii ya A. Kuna A fulani inakuwa hapa kama unavyoiona, ukiioneshea kasa inakuandikia font color kwamba rangi ya maandishi. Sasa nayo pia ina alama ya drop down list au drop down menu hapa mbele. Kwa ukiklik hiyo alama inakupa rangi mbalimbali, unachagua rangi ambayo unaitaka. Kadri unapokuwa unachagua ile rangi, kwa hiyo inakuja kubadilisha rangi ya yale maandishi yako. Kwa hiyo hiyo inaitwa font color. Na zaidi sana kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya katika maandishi ambavyo vinaitwa bold, italicize, underline, superscript and subscript. Hivyo unafanyaje? Kwa mfano tuchukue kama hii hapa. Hiyo ni kichwa cha habari, mada za leo. Mimi nachagua tu hicho kichwa cha habari ambacho kimeandikwa mada za leo. Alafu ukija hapa kwenye home tab kuna alama hizi zimeandikwa hapa chini B I U. Hii B ni kwa ajili ya bold, hii I ni kwa ajili ya italicize na hii U kwa ajili ya underline. Kwa mfano ukibonyeza B inakolezea wino kwenye haya maandishi hapa. Kwa hiyo hapa nimebold. Lakini pia kama nilikuwa nimebold, nikibonyeza kwenye B ina unbold. Kwa hiyo B unaweza kutumia kwa ajili ya kubold kama maandishi yalikuwa hayajawa bolded, lakini pia unaweza kutumia kwa unbold kama maandishi yalikuwa unbold. Lakini pia kuna hii ambayo inaitwa I. I ni italicize, unafanya maandishi yalale kwa mbele. Kama hayakulala yatalala kwa mbele, lakini kama yalikuwa tayari hapo italicize, ukitumia hiyo I ina remove zile italics. Alafu kuna hii ambayo inaitwa underline. Ukibonyeza hiyo inapigia mstari pale chini, lakini kama ulikuwa hujapigia mstari, kama ulikuwa umeshapigia mstari, ukibonyeza inakuwa inaondoa ule mstari. Na hapa kwenye underline kuna drop down list hii hapa mbele. Ukiklik hapo inakupa machaguo zaidi. Mstari unaweza ukawa style tofauti tofauti, mstari mmoja ulionyoka, mistari miwili, mstari mmoja mnene, mstari ambao wa dotted line, mstari ambao ni dashed lines na vitu kama hivyo. Unaweza kuchagua mstari kulingana na jinsi unavyopenda. Kitu kizuri sana kwenye bold, italicize na underline ni kutumia njia za mkato, shortcut keys. Njia za mkato ambazo zipo hapa ni control bila kuachia alafu B. Hiyo inakufanyia bolding. Kama ulibold ukibonyeza tena control B ina unbold. Kwa hiyo it can be for bolding and for unbolding. Vile vile control bila kuachia I ina italicize. Lakini kama ulikuwa umesha italicize, control I inakuja kuondoa ile italics. Alafu control U ni kwa ajili ya underline, mpigie mstari. Lakini kama umesha underline unataka ku remove mstari ule, una select yale maandishi, unabonyeza control U ina remove zile underline. Kwa hizo ni njia za mkato ambazo unaweza ukazifanya kwenye home tab kwa kutumia hizo shortcut keys, lakini pia kutumia tools, toolbars ambazo zipo kwenye ribbon. Tujaribu kuangalia alama hii. Hii inaitwa subscript, hii inaitwa superscript. Subscript inatumika kwa mfano hii hapa. Hii mtu anaweza kusoma H2O, lakini H2O ambayo tunaifahamu inayowakilisha maji sio hii. Hiki kimbili kinakuwa kimeshuka chini kidogo. Sasa ili kufanya hiki kimbili kishuke chini kidogo, unakichagua hivi. Unakichagua hicho kimbili tu peke yake, alafu unaenda kwenye hii alama ya subscript. Ukibonyeza hapa, hiyo mbili inashuka chini. Kwa hiyo ndio maana halisi ya subscript. Na superscript kwa mfano labda mtu anaandika hii hapa. Hapa nataka niandike p square, lakini hapa haijaandika p square, imeandika p mbili. Sasa ukitaka iwe p square unachagua hii mbili kama hivi, alafu unakuja kubonyeza hiki cha superscript hivi. Kile kimbili kinakuwa kinaenda juu. Kwa hizo ni alama ambazo tunazitumia tunapotaka kufanya mambo tofauti tofauti kwenye Microsoft Office Word. Kwa hiyo alama inaitwa subscript, pia inaitwa superscript. Hii ni subscript na hii inaitwa superscript. Hivyo. Lakini pia tujaribu kuangalia vitu vingine ambavyo hapa sijaviandika, lakini naweza nikaviongeza, vinaitwa text alignment. Text alignment. Text alignment ni uelekeo.